Kawa nchini Kenya. Jana bana, bunge la Senate nchini Kenya likapiga kura na kumuondoa kazini naibu rais wa taifa hilo, nikiwa na maana ya Rigathi Gachagua. Sasa wabunge wa Senate walipaswa kumtia hatiani katika shauri moja kati ya 11 yaliyokuwa yakimkabili kiongozi huyo. Kwa sasa anakuwa naibu rais wa kwanza Afrika Mashariki kuondolewa ofisini kwa kura za maseneti. Sasa Rais William Ruto anatarajiwa kuwa huenda akatangaza jina la mrithi wa Gachagua ndani ya saa 24 kuanzia jana, ambapo wabunge watamuidhinisha katika kikao kilichopangwa kufanyika Ijumaa ya Oktoba 18. Jana DP Rigathi Gachagua hakutokea kwenye lile bunge la Senate ambapo alitarajiwa angetoa utetezi wake, lakini mawakili wake wakaweka wazi kwamba alikuwa akiugua na alikuwa akisumbuliwa na kifua na alikuwa amelazwa katika moja ya hospitali pale Kenya, lakini hilo halikuwazuia wabunge wa bunge la Senate kuendeleza mchakato wa kumng'oa, na baadaye kabisa dakika za jioni kabisa ikaidhinishwa sasa kwamba wamemalizana naye na ameng'olewa kwenye nafasi hiyo ya kuwa naibu rais wa taifa la Kenya. Kwa hiyo Rigathi Gachagua bana, shughuli yake imeishia pale jana, na zoezi hilo limefungwa, na kinachosubiriwa sasa ni kuona kama mheshimiwa rais wa Kenya William Ruto atamteua nani aweze kuidhinishwa na wabunge ili aweze kukamata nafasi hiyo ya naibu rais wa Kenya. Yako mengi sana yamezungumzwa, yako mengi sana yamewekwa katika hayo, tutakuja kuyazungumza vizuri baadaye kutokea huko nchini Kenya. Lakini kwa sasa chukua taarifa hiyo kwamba zile kura za jana za bunge la Senate zimemaliza kabisa, zimemuidhinisha au zimemuondoa Bwana Riggy G, muita Riggy G Kenya kule, kuwa naibu rais wa taifa hilo. Na sasa akiwa amepumzishwa hospitalini kwa mujibu wa mawakili wake, taarifa inamfikia kwamba wabunge wameamua kama ilivyokuwa. Taarifa nyingine nyingi utazipata kwenye mitandao yetu ya kijamii kule EastAfricaRadio pamoja na East Africa TV. Nenda kafuatilie Instagram, Facebook na X kote huko. Lakini kwa sasa tunapatikana live kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Nenda katuandikia lolote ambalo unatamani kuliandika kupitia hapo, nitakuja kulisoma vizuri sana, na yako mengi ya kuzungumza kupitia hapo. Naamini pia unatamani kuyasikia, tutakuja kuyasikia baadaye mengi. Kumbuka tuna mambo mengi sana ya kuzungumza baadaye baadaye, lenzi itakuwepo. Lakini tukitoka hapa tu tukirejea 12 kamili hii itakuwa ni muda wa Supertech kujifunza teknolojia inasemaje na maeneo mengine mengi ambayo